Kwa hiyo naomba tuzingatie sana mafunzo tutakayopewa kwa hizi siku mbili, lakini pia tuende kutekeleza kadiri ya maelekezo. Hicho kiapo tulicho hapa tunaweza tukakiona ni chepesi sana, lakini ni kiapo kigumu, sababu tunapozungumzia kiapo cha kutunza siri, maanake kinakuwa chini ya sheria ya usalama wa taifa ya mwaka 1970, ambayo kiutaratibu mtu anapokiuka anaweza kufungwa mpaka miaka 20 jela. Kwa tafadhali tuzingatie mlichokuwa mnakisoma hapa. Umeambiwa usitoe taarifa kwa sababu wewe sio msemaji, sawa eh? Kwa maana ya jimbo la Peramiho kwa sasa msemaji ni mimi, umeeleweka eh? Lakini kwa ngazi ya taifa wapo wahusika. Jambo lolote kishindwa kunifikia mimi moja kwa moja, wapo maaro jimbo, wapo maaro kata, wapeni taarifa kwa haraka. Baada ya kutoa maneno hayo, natamka rasmi nimeyafungua mafunzo haya.